Mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuweko na atakayekuwa na atakayekuja, Mwenyezi. Yesu anajitambulisha Alfa na Omega.
Kuna upako wa Alfa ndiyo Yesu alianza na huduma, na kuna upako wa Omega wa kukamilisha kazi aliyoitiwa na Baba yake katika jina la Yesu Kristo. Yesu katika John chapter 19 verse ile tumesoma, Yesu huduma aliyoitiwa akiwa msalabani, Biblia inasema alisema, kazi niliyoitiwa nimeikamilisha, na akasema na yote imekwisha, akaisalimisha roho yake na akainamisha kichwa. Yesu alikamilisha kazi, huduma aliyopewa, maono ya kukomboa ulimwengu. Yesu anakiri kazi ya ukombozi nimeimaliza, kazi ya kukomboa ulimwengu nimeikamilisha. Ndiyo maandiko inasema Yesu anajiita yeye ni Alfa na Omega. Kuna upako wa kuanzisha. Yesu alikuwa Alfa na Omega, maana yake kuna upako alioanzisha huduma na upako Omega ni wa kukamilisha maono aliyopewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe.
Unahitaji upako wa Omega wa kukamilisha maono uliyopewa, malengo yaliyo mbele yako, na uachilie upako wa Omega wa kukamilisha. Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kama Yesu alikamilisha
kazi aliyopewa katika jina la Yesu Kristo, na Yesu alipokuwa na paa alisema, ninaenda kwa Baba ili nimwombe awaletee Roho Mtakatifu akae nanyi hata milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile nguvu Yesu alikamilisha maono aliyopewa na Mungu katika jina la Yesu Kristo, na